Twende upande wa pili tukaangalie sehemu ambayo nimesema tunaendelea kufanya ujenzi. Hapa niko na fundi, lakini fundi hataki kuonekana, yeye anataka kazi zionekane, hataki kuonekana. Kwa hiyo tuko na fundi ambaye amekuwa ni msaada wangu katika maisha yangu, amekuwa msaada wangu katika kazi zangu hizi ninazozifanya, amekuwa msaada wangu katika ujirani kwa sababu ni jirani yangu pia. Kwa hiyo nyumba yangu hii, nyumba inayofuata ni nyumba ya fundi. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Pale napokuwa sina fedha, pale napokuwa sina kitu chochote, yuko tayari kufanya kazi ili mradi tu nami nifurahi maisha ya kuishi huku, nami nifurahi kuwa na eneo langu hili ambalo wewe unanisupport, wewe unanisaidia. Mungu akubariki sana na karibu sana katika RUMAFRICA for Nation. Tunadili na kutengeneza matangazo ya graphics, video pia na animation. Nikukaribishe sana. Pia tunajihusisha na kilimo. Ukitaka mihogo basi karibu Bagamoyo, nako tuna shamba kubwa sana. Mungu ametubariki kuwa na shamba pale Bagamoyo. Tunaendelea na kilimo chetu cha mihogo. Kwa karibu sana na Mungu akubariki sana, nakupenda sana. Amen. Kwa nikukaribishe sana. Tuende upande wa pili ambapo tunajaribu kupanda garden yetu. Kuna sehemu fulani tunapiga plaster pia. Hiyo eneo ni eneo lile ambalo tulikuwa tunazungumzia kwamba tutajenga kigorofa. Tutajenga kigorofa. Kwa nikukaribishe sana, tuende upande wa pili tuweze kuona jinsi tunavyofanya. Mimi nikushukuru sana wewe ambao una support RUMAFRICA for All Nation, na Mungu akubariki sana. Karibu upande wa pili. Yes, huu ni upande wa pili ambao tumezungumza kwamba tutatengeneza garden. Garden yetu itakuwa mahali hapa. Kwa tutakuwa na kivuli kizuri sana, kuna mti, wewe mteja utakuja, utakaa hapo, utapumzika, utapiga upepo. Na huku tuko karibu sana na bahari. Hatuko mbali sana na bahari, kwa hiyo kuna ule upepo wa baharini. Nikiwa juu huku, kule ni bahari. Ile kule ni bahari. Ni bahari. Kwa hiyo na Mungu akinisaidia nategemea kutengeneza kujenga gorofa hapa. Na pia tuko karibu sana na milima. Kuna sehemu huku nyuma yangu kuna milima. Kwa hiyo ni sehemu moja amazing, sehemu moja imetulia. Kwa utakuja hapa utakaa. Kwa hiyo ni eneo ambalo nakuonyesha kwamba tutatengeneza garden yetu. Tutatengeneza garden yetu itakaa mahali hapa, garden. Na hapa tumeshaanza kidogo kupanda panda majani kama nitakavyokuonyesha. Majani tumeshaanza kupanda panda majani. Sio eneo kubwa sana lakini eneo dogo, lakini naamini litakuvutia. Nikwambie, katika maisha pia usikate tamaa. Usikate tamaa kwa sababu unapokata tamaa huwezi kufanikiwa kwa lolote. Huwezi kufika mbali kwa lolote. Kwa unapofanya kazi, fanya kazi kwa kujituma na usikate tamaa. Ukikata tamaa, usifanye chochote, sidhani kama utakuja kufanikiwa. Jitume, jali kazi, heshimu kazi, na uwe mwepesi wa kushaurika. Mtu anapokushauri jambo uwe mwepesi wa kushaurika. Pia usipende sana kuwa muongeaji sana, bali uwe mtu wa kutenda, kutenda zaidi kuliko kuongea zaidi. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo tutakuwa na garden yetu. Na garden yetu. Kwa hiyo nikupeleke sehemu ya pili uweze kuona garden itakavyokuwa. Mimi nakupenda sana na ninaamini unaniombea. Na pia tutaona jinsi ya kutengeneza nguzo. Jinsi ya kutengeneza nguzo, kama nilivyokueleza kwamba tutakuwa na nguzo za, kutakuwa na kagorofa fulani hivi, sehemu fulani ambako ukikaa unapumzika, na hiyo sehemu ambayo ukikaa unaiona bahari. Ukikaa hapo sehemu juu unaiona bahari kwa mbali. Kwa nikukaribishe sana. Hebu nikuonyeshe garden yangu ambayo naendelea kui design, kuitengeneza.